Wakazi wa mashinani sasa wazidi kutabasamu baada ya mama kaunti kuweza kuwatembelea. Maji yaliyokuwa yamepotea mashinani sasa mama kaunti ameboresha zaidi. Kwa hizi na habari nyingine, tegea Jamii TV. Hujambo popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema, buheri wa afya popote mahali ulipo. La kwangu jina ni Silas Rubani. Hujambo na karibu kwenye Dira Kamili ya Jamii TV. Mama kaunti Lilian Kamudei Ekamais leo hii ameweza kutembelea vijiji kadha wa kadha, hususan haswa katika kaunti hii ya Turkana, akitembelea vijiji mbalimbali kwa ajili ya msimu wa Krismasi na mwaka mpya wa heri na fanaka. Amewatakia wakazi wote, huku akizidi kukusanya matatizo ambayo yamekuwa yakiwakumba wakazi katika vijiji mashinani, akitembea na vyakula ambavyo vilivyokuwa akiwapa wajiandae kwa ajili ya mwaka mpya ambao uko mbele kuukaribisha mwaka 2024. Mama kaunti akitembelea katika kijiji cha Lorengesinyen. Aidha, wakazi hao ambao walikuwa wametaabika zaidi, kijiji kilichoko katika milima panda shuka, ambacho imekuwa ni vigumu sana wakazi wa maeneo hayo kufurahia katika kila Krismasi, miaka nenda miaka rudi, lakini leo hii wamepata kile watakachojivunia zaidi kutokana na kiongozi ambaye ni Mama Lilian Kamudei Napotikan alipoweza kuwatembelea. Hata hivyo, walijawa na furaha mno zaidi kuweza kuona kiongozi kama huyu ameweza kuwatembelea maeneo haya ambayo yamekuwa yakisahaulika mno pindi tu wanasiasa wanapoomba kura na kuondoka hadi mwaka mwingine ambao watakapokuwa wakija na kuomba kura zingine kisha baadaye kuondoka pasipo na maendeleo yoyote. Wamemtaja Jeremiah Lomorukai Napotikan, gavana wa kaunti ya Turkana, kuwa ni yule aliye na moyo wa kuwatunza wakazi na kuwakumbuka wale waliomchagua au waliyemwandika kazi kama gavana wa kaunti ya Turkana. Wakati huo huo, aidha, mama kaunti ameweza kutembelea mifereji ambayo ilikuwa imeharibika awali na kuweza kuchimba mifereji mingine ambayo imeweza kuleta furaha kubwa kwa wakazi wanaoishi mashinani. Amesema lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba wakazi wanaoishi mashinani nao wanafikiwa na kufurahia matunda ambaye wale wanaoishi katika mitaa inayotambulika ni sawa na ile ambayo yanaishi mashinani. Akitaja maisha mashinani ni magumu mno na watu hupitia changamoto si haba, ndiposa yeye leo hii yuko katika mashinani haya ili waweze kukusanya maoni ambayo wamekuwa nayo. Akiongea alipokuwa ameketi nao katika mkutano wa faragha, aidha amesema yuko mstari wa mbele kazi ambayo mumewe Jeremiah Lomorukai Napotikan aliwaahidi wakazi wakati wa kampeni anayatekeleza. Amesema gavana wa kaunti ya Turkana yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anawatendea kazi wakazi wote wa kaunti ya Turkana pasipo na maegemeo ya kikabila wala maegemeo ya kimaendeleo wala maegemeo na mirengo ya kisiasa. Kwa sasa ni wiki moja tangu mama kaunti alipoanza safari hii katika mashinani ya kaunti ya Turkana, na wakazi wengi wamezidi kumpongeza zaidi kuwakumbuka mashinani ambaye hajakuwa yakikumbukwa miaka nenda rudi na serikali zilizokuwa zikiongozwa katika kaunti hii ya Turkana, lakini wameitambua ya Jeremiah Lomorukai kwamba imeweza kuwakumbuka wale walioko mashinani. Kufikia hapo sina budi nafika tama wa tamati kwa awamu hii ya jarida la Jamii TV. Nimekuwako Silas Rubani kwa niaba ya mwanahabari wetu Nelson aliyeandaa makala haya. Mimi ni Silas Rubani niliyesoma na kuyathibitisha wazi. Tupatane kesho panapo na majaliwa, lakini twakutakia mwaka mpya wa heri na wenye mafanikio. Bye bye.